Karibu sana mwanafamilia. Leo napenda tupeane maarifa kidogo kuhusiana na hichi kifaa katika gari zetu. Naam, hiki kifaa wengi wetu tunakifahamu kama kifaa ambacho kinaweza kikatumika kuchaji simu zetu tuwapo safarini. Ni kweli ni moja kati ya matumizi yake, lakini sasa kwa mujibu wa watu waliotengeneza hizi gari, hii poti ama hiki kifaa kiliwekwa maalum kwa ajili ya kazi maalum, nayo ni kuwashia sigara. Wao wanaita ni a cigarette lighter, kiwashio cha sigara. Najua utakuwa unastaajabu, lakini hivi ndivyo ilivyo na ndio matumizi mahususi ya hichi kifaa. Kuthibitisha hili, ukiangalia katika top ya hii poti hapa juu utaona kuna alama ya sigara imechorwa hapa na ikionyesha moshi ukifuka. Hiyo ni evidence ya kwanza. Na evidence ya pili, naenda kukuonesha namna gani unaweza ukawasha sigara ama ukawasha moto kupitia hii poti na sio kwa ajili ya matumizi ya kuchaji simu. Of course, kutokana na sayansi na teknolojia inakuwa, binadamu akagundua kwamba kipo kifaa ambacho unaweza ukaweka hapa kika convert hiyo energy na kuwa electrical energy ambayo unaweza ukaitumia kuchaji simu yako. Lakini mahususi hapa ni kwa ajili ya kuwashia sigara, na sio sigara tu. Pengine unaweza ukawa uko maeneo, nikimaanisha zile remote areas, unataka uwashe moto, unaweza ukawashia moto pia kupitia hii port ama hichi kifaa. Sasa je, hiyo sigara huwa wanawasheje hawa jamaa? Ama huo moto huwa wanawasheje hawa jamaa? Kumradhi, najua sio wote mnaoangalia video hii ni mnatumia sigara. Nitapenda sana kutumia msamiati wa kuwasha moto badala ya kuwasha sigara. Lengo tu uelewe matumizi ama hichi kifaa kiliwekwa kwa ajili ya nini. Of course, hii ni evidence ya kwanza. Ukiangalia hapa hii picha ya sigara. So moto unawashweje? Sasa endelea kaa na sisi hapa katika video hii, usiache kusubscribe wakati unaendelea kupata darasa. So nimeandaa hichi kikaratasi, a folded paper, nimeikunja, ni kama muundo fulani hivi wa sigara, of course, kwa sababu hatutaki kuonesha kwamba ni ile sigara halisi, kwa sababu sio kila mtu ni mtumiaji, lakini nataka tu nioneshe hichi kifaa tuna washeje moto, au pia unaweza ukawasheje kama sigara. So hichi kifaa ni mfano tu wa karatasi ambayo nimeifold, so utaona. So hapa baada ya kuelekezana sasa nataka tupate evidence. So unakichukua hichi kifaa, kama unavyoona hichi kifaa huku ndani kimeundwa na coil fulani hivi kama unaziona. So ukitaka uwashe moto, hizo coil sasa ndizo ambazo zitakuwezesha wewe kuwasha moto. Lakini unawasheje? Kwenye hii port ambayo unaiona hapa, una kipress ama una ki plug in hicho kidevice, yani hicho kifaa. Ukishakichomeka hapo, then unakibonyeza, yani unakipress kwenda ndani. Ukishakipress kwenda ndani bila kukiachia, unaanza kukizungusha, yani kwa maana ya kwamba unakuwa kama unakispin hivi. Unavyokizungusha ndivyo ambavyo kinakuwa kina generate heat kwenye zile coil. Baadaye utaona jinsi ambavyo kitakuwa kimeshapata moto wa kutosha. So unakizungusha kwa muda kama wa sekunde 10 hivi mpaka 15, tayari kule ndani moto unaweza ukawa generated. Sasa utashangaa kwa nini kina generate moto kwenye gari na gari haliwaki. Haya ni mambo tu ya teknolojia. So nimespin, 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 then nakitoa. Nikishakitoa nakiweka hapa. Unaona kinawasha kabisa huu moto, na ni moto ambao tayari unaona kabisa unatoa nani. So haya ndiyo matumizi sahihi ya hichi kifaa. Wao wanakiita a cigarette lighter, lakini sisi tunaiita hii sehemu kama sehemu ya kuchajia simu. So unaweza ukaona hapa moshi unaendelea kufuka kabisa, kuonesha kabisa tayari hichi kifaa kimeshafanya kazi yake na kiko vile vile tu, lakini hapa unaona moshi huu unafuka na huu ni moto kabisa, ni moto kabisa Kama mioto mingine na unaweza ukawasha sehemu yoyote ile. So hii ndio matumizi sahihi ya hichi kifaa. So as you can see, unaona kabisa tayari ni moto huu ambao unawaka, ndugu mtazamaji. So karibu, usiache kusubscribe channel yetu hii, like, share na comment ili uendelee kupata maarifa zaidi kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo pengine tunakuwa hatujapata maarifa ya kutosha ama hatujui nini maana yake. Karibu kaa na sisi katika chaneli yetu hii, tuna video nyingi nyingi ambazo unaweza ukazifurahia of course. For your advantage, ndio maana tunasema haishauriwi sana kutumia port hii katika kuchaji simu yako. Kama ushaisikia watu wengi sana ambao wanatumia hii port ya kwenye gari kuchaji simu zao, mara nyingi betri za simu zao huwa hazina maisha marefu sana, kwa sababu hii port ilikuwa designated kwa ajili ya ku generate heat, ambayo hiyo heat itumike kuwashia moto katika vitu mbalimbali. So tunavyotumia kuchaji simu ni kama tuna misuse matumizi sahihi ya hii port. So sisemi kwamba watu waache kutumia kuchajia simu, lakini unaweza ukacalculate riski. Kama mtengenezaji wa gari alidesign hichi kifaa ili kiweze kuwasha moto kama hivyo, kulight up sigara, labda kuwashia moto na kadhalika, wewe kwa nini utumie hiyo sehemu kuchajia simu? So sio kwamba hatutakiwi, lakini tu tunaweza tuka reason sisi wenyewe kwamba kama kifaa hiki kilitengenezwa ili kichajiwe simu, basi kingewekewa mazingira yake na tungeelekezwa kabisa. Lakini wewe unaona tu, yani picha inaanza kwamba top yake tu kwanza juu pale inakuonyesha alama ya sigara na moshi unafuka. So tunapochajia simu ni tuseme tu ni kwamba ni at our own risk, kwa sababu chochote kile kinaweza kikatokea pindi unapochaji simu yako. So nilitaka tu kuongezea hilo, ni muhimu sana kuzingatia matumizi ya hivi vifaa katika magari yetu. Yeah, asante sana. Karibu tena katika chaneli yetu hii. Usiache kusubscribe, share video hii na wale watu ambao unawapenda, ili tupeane maarifa fulani fulani ambayo pengine labda tunayajua ama tukiwa tuyajui katika ukubwa huu ama tukiwa tunayajua kwa uchache. Asante sana, karibu tena na tena.